Mambo mengine sawa sababu ya home. Akaniambia ni vyema zaidi twende kabisa tukapumzike kule ili tufanye mambo mengine makubwa. Mimi nikamwambia ni ngumu sana sababu ya kitu kimoja, kwamba acha nikaandae mazingira na wewe pia unatakiwa uende shule. Kwa sababu kabla kumuoa nilimwambia, nilimwahidi akifikisha watoto wawili nitamsomesha. Kwa akakubali, ndio nikampeleka chuo. Nikamlipia ada akaanza pale fresh. Kwa kitendo cha yeye kumwacha yeye ili asome kwa sababu ya kusaidia watoto baadaye, yeye akatake advantage kwamba huyu kwa sababu kaenda mimi na uwezo wa kufanya mambo mengine binafsi. Kumbe hajui mimi nilikuwa namuandaa yeye kuwa mama bora wa familia, kwa sababu mama bora ni aliyesoma. Mimi sikubahatika kusoma, nimesoma kwa shida. Kwa hiyo kama nasomesha wanangu, na mke lazima sasa nimsomeshe ili aje kuwasaidia wanangu asipate tabu. Sanaa ina mwisho, lakini akiwa na ajira yake itasaidia watoto. Ndio maana nikaingia kwenye jukumu la kumpeleka shule, sababu siwezi kuishi na mwanamke division 2 ya form 6 ndani, namkosea. Kwa nikachukua jukumu langu kama mwanaume kumpeleka chuo, akachagua mwenyewe, nikaenda nikalipa ada fresh, kwa maelewano fresh. Bana echi, sasa nenda Mwanza kaandae mazingira. Nimeenda nimeandaa, da nakuja, narudi Mwanza, nakuja, narudi Mwanza, fresh, hamna shida. Sasa imefikia hatua ya mwisho, twenzetu.
Mwanza.
Anaambia siwezi kwenda Mwanza.
Kwa nini?
Sasa hapo ndo sikuelewa. Baadaye watu wanaambia marafiki zake sijui nini, maana nikiwa kule napigiwa simu, huyo marafiki zake wanamdanganya sana. Nikamwambia hapana, akumbuke yeye ni mke. Mke lazima ajisimamie, kwa sababu kama uliapa mbele ya ndugu jamaa na marafiki na wazazi ukasema kabisa kufa na kuzikana, huyu ni wangu mpaka milele, unashindwa nini? Mwingine anakuambia sasa wewe eti umeenda kukaa mbali Mwanza mbali, ndio maana sijui mke wako huko analalamika, kama ningekuwa nimefungwa. Kwa mfano niko jela sasa, nimefungwa sasa miaka 5, alafu nategemea nikitoka niendelee kuishi na mke wangu, tamkuta hayupo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo uaminifu zero. Mwanaume ni mtafutaji. Kuna watu wameacha familia zao, wanasafiri, wanaendesha magari makubwa, wanaenda Burundi, Rwanda, wapi, wanakaa hata miezi 3, 4, 5, anarudi anakuta familia yake iko sawa na anaishi vizuri tu na mke wake katulia. Sasa wewe sembuse, mimi naenda kufanya biashara ya msingi kwa sababu ya kujikwamua mimi na familia yangu ambao ni wewe pamoja na watoto. Yeye ikifika muda wa ada anatenga mkono. Maana yake nini? Mimi naitoa wapi? Kwa hiyo tungekaa wote Dar es Salaam, hiyo hela ingetokea wapi?
Mahitaji.
Kusomesha watoto wawili bro sio kitu cha mchezo. Unajua watu wachukulia jambo kama vile jepesi jepesi. Kusomesha watoto wawili sio mchezo, alafu mke watatu. Hebu niambie ni shilingi ngapi? Alafu mtu anataka mkae tu. Yaani wewe eti akitoka anakuta nyumbani. Yeye aende akasome alafu arudi akute nyumbani. Wewe unatafutaje hiyo hela sasa? Na mtaishije? Si ndio ataanza kukudharau sasa. Mwanaume anatakiwa kuheshimika ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwanaume ni mtafutaji. Na yeye anatafuta, lakini atafute akijua na mwanaume wangu ndani anatafuta. Lakini sio sasa tuishi kama watoto wadogo, tushakuwa. Yaani watu tuna watoto wawili bado tena sasa tunapelekana kama watoto wadogo. Kwa hiyo mimi namheshimu na mrespect sana kama mke, na anatakiwa aheshimu wengine. Na heshimu mahusiano. Unajua kuwa mke sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi sijui yeye anachofikiria na hao marafiki zake ambao yeye wanamdanganya, sababu mi kwa kifupi sinaga rafiki. Ila yeye ana marafiki wengine tabia zao chafu, malaya, wengine wadangaji, wengine yani hawana akili vizuri. Kwa hiyo huwezi kuwa na marafiki wa aina hiyo. Wewe mke wa mtu, huwezi kuwa na marafiki wa aina hiyo, lazima utapotea. Na lazima utapotea tu, iwe isiwe.
Inaonekana marafiki zako unawajua wewe.
Lazima niwajue kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna muda wajisahau. Anskana. Brother. Kuna muda yani wanajisahau, wanaposti vitu na maneno ambayo sio mazuri. Sasa yani eti rafiki yake yuko na mke wangu, afu anasema tunazurura zurura. Nini maana yake? Unazurura na mke wa mtu? Kwa yani ni mtu ambaye anahitaji kukalishwa chini tu watu wamueleze maisha yako vipi.
Umejaribu kulipeleka kwenye ngazi ya familia hili jambo ili kuliweza?
Siwezi kulipeleka kwa sababu sisi wote watu wazima. Yeye ni mtu mzima anatakiwa ajisimamie, na mimi ni mtu mzima natakiwa nijisimamie. Mbona mimi nimejisimamia? Tafuta interview ambayo mimi namsema yeye vibaya.
Je, sasa hapa labda kunaonekana kama kuna tatizo. Je,
Hapana, ye ni mtu mzima, ni mke.
Ukija Dar sasa unafikia wapi? Una kwake au
Nikija da nafikia alipo yeye, ambapo ndio familia yangu ilipo, sababu kuna watoto na yeye. Yule alislimu dini kutoka Ukristo akaja kuwa Muislamu. Sasa mimi sikukulazimisha, kwa ridhaa yako mwenyewe ulinipenda na ukaamua kubadili dini. Sasa linapokuja swala la wewe sasa unakaa na marafiki zako akwambia rudi tu kwenye dini yako nani, hiyo ni wewe, mimi sihusiki, ila wanangu waache. Wanangu wote ni Waislamu, usiwatangishe, utatafutia matatizo na wewe mwenyewe ndio utajitafutia matatizo. Baadaye watoto wanakuja wanakushinda, unaanza kusingizia mwanaume. Ndio maana mimi kuja kugundua asilimia kubwa sana wanawake, baadhi ya wanawake wanachangia sana kupoteza watoto kwenye future zao na malengo ya mzazi. Unajua wewe mwanaume unaweza kusimama kama mwanaume kwa malengo mazuri, lakini mwanamke akasimama kwa malengo mabaya,
Kwa nini?
kwa sababu hataki kufata kile kilichopo mlichopanga nyinyi watu wawili. Ushaelewa?
Sasa kama bado mko pamoja hivi na maneno yanakuwa mengi, kwa nini inakuwa hivi?
Unajua ndio maana kwa sisi dini yetu ya Kiislamu inasema ni bora mwanamke wa kwanza akisumbua sumbua unaweka mwanamke wa pili. Ukiweka wa pili akilegalega unaweka wa tatu. Watatu akilegalega unaweka wa nne. Kwa sababu heshima ndio kinachotafutwa ndani ya nyumba. Mwanamke anatakiwa kuheshimu, na wewe mwanaume unatakiwa kumheshimu mwanamke, wote muheshimiane. Ila asilimia kubwa sasa wanawake wa sasa hivi hawa wasanii hawaishi kwenye ndoa au kuishi na mwanaume kwa sababu wanapenda sana kuwa juu. Yaani akipata leo dili ya milioni anakuona wewe fala. Yaani unazotoa wewe kila siku anaona sio pesa. Ila yeye kapiga dili la milioni anaona ana hela sana. Ndio unaona maneno atakuongelea mpaka vibaya. Ndio maana ndoa zetu hizi kudumu kazi sana. Na mahusiano mengi yanakufa ya mastaa kwa sababu star akipata kashoka moja kauli zake ndani zinakuwa ngumu sana, afu tata. Kwa hiyo mimi nawashauri usibweteke kwa sababu ya pesa. Huyu anayekulisha kila siku akikuhesabia akatumia shilingi ngapi, wewe huwezi kukaa. Achana na wewe, tumepata kabilioni, umebadilika. Kwa hiyo waangalie maisha. Mimi namsii na muomba aendelee kusimama na kile ambacho yeye anaamini kwake ni sahihi. Simlazimishi wala sitaki kumwambia lolote wala nini. Ni mke, ana watoto wangu wawili, na mheshimu, nampenda sana, lakini alikofikia sasa hivi nawapenda sana watoto.
Tuachane na.